Bana mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye interview na mchambuzi kutoka Crown FM Hans Raphael. Bana, nakuaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Leta maneno.
Fresh?
Ya, sahi.
Mabululu.
Ya, niambie mzee wangu.
Hivi kutokana na nini?
Mabululu imetokana na mchezaji Mabululu.
Kwenye performance yake na mchezo wa Simba
Kipindi wa kucheza na Simba na nini niliwaambia mchezaji wa kuchungwa na nini kwa watu wakanipa jina.
Mpaka leo Au sio?
Limekaa.
Bana Hansi, Yanga hivi karibuni walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports pale Rwanda, Kigali. Tulikuwepo pale na kina Pablo Claudio. Performance ya Yanga umeionaje kuelekea msimu huu ikiwa mchezo ule waliweza kupata magoli 3-1 pale kwenye dimba la Amahoro?
Ni performance ambayo watu watakuwa walifurahia kwa sababu waliwaona wachezaji wao wapya. Pili ni timu yao ilishinda pamoja na kwamba iliruhusu bao la mapema, makosa ya Aziz Andabwile, lakini bado waliweza kurejea mchezoni na kupata ushindi wa mabao 3. Kwa shabiki na kwa mashabiki wengi watakuwa wamefurahia kutokana na kile ambacho walikiona. Lakini ukienda kuangalia tactically, utaona idea za mwalimu zilikuwepo pale, kwa maana Romain Folz ni aina ya mwalimu ambaye viungo wake watatu anataka wawe na mobility. Sita acheze kama nane, nane acheze kama kumi, kumi, kumi acheze kama sita, wana rotate. And then Pacome Ekua kama mawinga wawili ambao wanaanza kuombea mipira pembeni, then wanakata kwa nguvu kwenda kwenye boxi, mikato ya wembe, and then namba 9 Andy Boyeli anakimbia akiwa wima zaidi. Kwa hiyo idea ilikuwepo pale na tulitaka kuona mwalimu anafanya kitu gani, timu yake ikiwa na mpira na ikipoteza mpira inakaba vipi. Wakipoteza mpira Yanga walionekana kudefend zaidi kwenye mid block, kwenye 4-4-2, na kuna muda walikuwa kwenye 4-2-3-1 mid block, wanakabia kuanzia katikati. Lakini kiuhalisia ni kwamba pamoja na kwamba Yanga walishinda, lakini performance wise hawakuwa vizuri, na ni kwa sababu wachezaji wengi bado hawajuani. Hii timu iko kwenye transition, Aucho ameondoka, Chama ameondoka, Aziz Ki ameondoka, baadhi ya nyota wameondoka wengi wengi. Kwa hiyo sio akina Ikangalombo, yani wachezaji kuna wapya wameingia na kuna wengine wamefanyaje, wameondoka, karibu wachezaji wanne muhimu kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia ile mechi ya kuwepo Baka, kuwepo Jobu, ameingia Andabwile na Mwamnyeto ambao wamekuwa hawachezi. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kitu ambacho kilituonesha kwamba chemistry haikuwa vizuri zaidi. So chemistry inatoka wapi? Kwenye uwanja wa mazoezi, watu wanapocheza pamoja kwa muda mrefu, lakini wakipata mechi za kirafiki ambazo tumekuwa tunaona wanacheza, inawasaidia kuweza kusomana na kujuana vizuri. Kwa hiyo inawezekana ile Yanga ambayo tuliiona Kigali ikaja kuwa ni Yanga tofauti kwenye wiki ya Mwananchi na ngao ya jamii dhidi ya Simba.
Kwenye mchezo ule ukitoa Pacome, Pedro Zouzoua, mchezaji ambaye alifanya vizuri ni Doumbia ambaye hakuongeleka sana kwenye nyuso za mashabiki wa Yanga. Lakini pia Balakonte tumeona hakuwa na kiwango kile ambacho tumekizoea au watu walivyomzungumzia kwenye jambo kubwa la usajili, kujihusisha kujiunga na Simba. Tuwape nafasi Yanga labda kwenye mchezo wa Mwananchi Day, inawezekana wakatupa kile kitu ambacho kama cha msimu uliopita.
Mimi hata Doumbia mwenyewe kwenye ile mechi nadhani hakuwaka sana, lakini ukimtazama mtu kama Balakonte naye hakuwaka sana. Ni kwa sababu Balakonte nadhani alicheza ile mechi akiwa na knock. Alikuwa na shida kidogo kwenye goti lake. Kwa hiyo huwezi kutarajia kuona performance ya 100% kama mtu ana knock, you see. Lakini kilichokuja kutokea ni kitu kimoja, ni kwamba ile ni mechi yao ya kwanza ya ushindani. Bado kuna mechi kibao zinakuja. Doumbia anakwenda kuwa superstar kwenye hii ligi. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri kuona vitu vyenyewe ambavyo Yanga waliwasajili hao wachezaji.
Simba Day itakuwa tarehe 10, Yanga Day itakuwa tarehe 13. Tumeona hizi timu mbili, akianza huyu mwingine anamaliza. Lakini sasa hivi anaanza Simba siku ya Jumatano, Yanga atakuwa siku ya Ijumaa. Unahisi kwa hawa wachezaji waliosajiliwa, sajili ambazo zimefanywa, tamasha gani ambalo linaweza likashika siku ya kilele?
Mimi nadhani matamasha yote yatakuwa mazuri kwa sababu hizi timu zote zina fan base kubwa. Simba wana fan base kubwa, wana wachezaji wapya ambao watu hawajawaona. Yanga nao pia wana fan base kubwa, watu wanataka kumuona Balakonte wa mechi ya pili atacheza vipi, wanataka kumuona Doumbia. Kwa always watu wataenda viwanjani kuzisupport hizi timu. Kwa hiyo inategemea na mipango, mikakati itakuwa vipi nje ya kiwanja, wasanii watakao perform, ile tunasema ile A-list ya wasanii itakuwaje, au sio? Lakini inategemea ratiba itakuwaje. Msimu uliopita ratiba ya Yanga hawakuipangilia vizuri kwenye kilele chao. Simba walipangilia vizuri ratiba, lakini sidhani kama walikuwa na burudani zaidi ya Yanga. Yaani unaweza ukaona hawa walikuwa na burudani nyingi lakini ratiba haikuwa vizuri. Hawa walikuwa na burudani kidogo lakini ratiba yao ilikuwa vizuri. Kwa hiyo nadhani mtu atakayepangilia vizuri ratiba na wasanii wa kutosha atajaza.
Nimeona umesifia sana uzi wa Yanga kwa sababu umeuona, na Ally Kamwe pia jana alikuwepo kwenye kipindi chenu. Nafikiri umeuona kabisa uzi ulivyo, quality. Uzi wa Simba pia umevuja. Kwa kutazama hizi jezi mbili, tuanze kwa jezi ya Yanga ambayo umeiona kwa macho, lakini nyingine umeiona kupitia simu. Ipi jezi ambayo msimu huu inaweza ikawa bora zaidi?
Binafsi nataka niione jezi ya Simba. Watakapokuwa wameitoa nikaiona, nitakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kucomment hichi ambacho umeniuliza. Mimi tayari nimeiona jezi ya Yanga na Yanga hawajawahi kukosea kwenye issue za jezi. Always huwa wako mbele ya muda. Kwa jezi zao nimeziona ziko on point, na ile jezi sijui ni blue ni nyeusi ile superb kweli kweli. Jezi ya Simba ambayo ime leak mtandaoni, kama kweli ni ile, pale Simba hawana jezi.
Unasema?
Kama ni yenyewe pale hawana jezi.
Lakini umesikia maneno ya Ahmed, amesema kwamba itakuwa simu, aina ya simu ya picha ambayo imetumika kupigiwa, ndio maana jezi inaonekana kwamba haina quality.
I don't think so. Jezi nzuri hata upigie Tecno itaonekana tu. Kama ni yenyewe ile iliyovuja pale Simba hawana jezi. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Jezi ya pre-season ni kali. Ile ya pre-season ni kali, huwezi kufananisha na hii ambayo imevuja. Mimi nataka niamini maneno ya Jayrutty kwamba zilizovuja zile ni fake, sio jezi zenyewe. Lakini kama ndio zenyewe,
Lakini mpaka ina nani, ina nembo kabisa ambayo mdhamini wao kwa pembeni.
si watu wanaweza wakaedit. Watu wanaweza wakaedit, wakatengeneza, wakafyatua,
Lakini pia imethibitishwa, Ahmed amesema kwamba kama ni ile jezi yao bado ni bora.
Sasa ndo maswali, ndo maana na mimi nimekwambia kama ni ile pale Simba hawana jezi. Lakini kama kuna nyingine basi tusubiri kuiona.
Mtihani?
Ndo bongo kaka. Jezi Ulaya zinavuja, inavuja pisi moja. Unaweza kukuta home kit imevuja, sio tatu.
Lakini sio tatu.
Simba kama ni zenyewe zimevuja zote tatu. Nani kavujisha? Je, huyu mtu hawachomi kwenye manani yao matokeo ya kila msimu? Mtu ambaye anavujisha jezi ambayo thamani yake ni mabilioni, hawezi kuwa anawachomesha kwenye mechi kila siku huyo.
Na hii tunahusisha kuhusiana na walitaka kesho siku ya Jumatano kulaunch jezi zao mpya, lakini wamecancel.
Mimi nataka kuamini kwamba kuna sababu labda tofauti na hiyo imetokea. Aidha mzabuni anataka watu waendelee kununua pre-order na nini, bado mauzo hayajakaa sawa, wameongeza siku. Lakini kama wameahirisha ili wakazalishe mzigo mwingine, kisa huu umevuja, kazi tunayo.
Hii haitakuwa mbaya kwao, kwa sababu mashabiki wengi walitamani kuona kwamba kesho wanaenda kuzindua jezi, lakini pia imekanseliwa. Hii haiwezi kama kurudisha nyuma hivi
Itakuwa mbaya. Cha msingi ni kwamba kama ni yenyewe imevuja, wamtafuta aliyevujisha, wamle kichwa. Ndio dawa hiyo. Ili asirudie tena.
bana.
Make unaweza ukazalisha nyingine kesho na yenyewe kabla hajakaa sawa akaivujisha. Kwa hiyo suluhisho ni kumla kichwa anayevujisha.
Ansi, tumalize na hili. Septemba ndio itakuwa mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa dabi kati ya Simba na Yanga, na hii no so nani Septemba 14
Septemba 1. Sio 16.
16, ngoja tucheki hapa 16 16.
16.
Maana ratiba ilipanguliwa, ligi ilibidi ianze tarehe 16, si ndio?
16 kaka. Leta maneno.
Ukitazama Simba na Yanga, naamini bado hujaitazama Simba, na niliona posti yako uliweza Kuandika kuhusiana na matokeo ambayo yalitokea kule Misri ya goli 4-2, ukasema kwa nini hawaposti matokeo, lakini baadaye 4-3 baadaye wakaposti matokeo.
4-3.
Yanga wameona kidogo. Lakini kiufundi ukitazama vikosi vyote viwili utaona nani anaenda kufanya balaa kwenye dabi. Unaweza kugusia kidogo, Simba anaweza kabisha msimu wakaja kivingine
Unajua kuna mtu amewahi kusema neno, ni mtu wa mpira na ni mtu ambaye wa makamo kidogo, amesogea umri wake. Aliniambia, akaniambia, Hans, kwambie kitu mdogo wangu. Akasema ndio. Akaniambia ukiona Yanga inafungwa na Simba kwenye dabi, kaa ukijua kwamba Yanga hakuna utulivu ndani, kuna migogoro. Akasema Yanga wakiwa wamoja wameshikamana, ni ngumu sana Simba kushinda.
Kwenye dabi.
Nadhani unaweza ukatazama dabi zilizopita, Yanga hujasikia migogoro wala nini, zimefika 5 mfululizo dabi,
5.
unless hapa katikati itokee migogoro. Lakini kwa timu ya uwanjani bado Yanga wako superior kuliko Simba. Simba ndo wanajenga timu, Yanga tayari wana timu. Kwa bado nampa advantage Yanga kushinda.
Bwana nakushukuru sana Mabulu.
Nadhani ndio ulichokitaka kukisikia hicho. Mtoto mnafiki wewe.
Bwana nikushukuru sana. Hii ni PMTV, usisahau kusubscribe, lakini pia leo kuna mechi za EFL zinaendelea. Kwenye kubashiri PM Bet pale kuna mechi ambazo unaweza ukatia jambo lako na ukageuka kuwa milionea, au sio? Mimi naitwa Amani Ndimo, nyuma kamera ni director Nyoni.